Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na mimi Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwamba tulikuwa tuna maombi ya mlimani na tunamshukuru Mungu kwamba tuliyamaliza salama na tumerudi usiku wa kuamkia leo, na tunaendelea na ratiba yetu kama kawaida. Na nataka tusome katika kitabu cha Yohana sura ile ya 21 mstari ule wa 15. Maandiko yanasema, basi alipokwisha kula Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Sasa ukiendelea kusoma hapo utaona aliuliza hilo swali mara tatu. Akamuuliza, je, Simon Petro, wanipenda? Wanipenda? Na nimekuwa nikilitafakari hili andiko, Roho wa Bwana akawa ananitafakarisha tena. Na hili swali limekuwa kwa watu wengi sana, hata kwenye mahusiano yetu ya kawaida. Unaweza ukamfuata mke wako ama ukamfuata mme wako ama ukamfuata mchumba wako ukauliza, je, wanipenda? Hivi unanipenda? Halafu unatamani kusikia kuona, je, anakupenda ama hakupendi. Lakini pia hata katika maisha ya kawaida unakuta tupo makini sana kuangalia, hivi je, huyu mtu niliye naye ananipenda? Lakini hiki kitu kimetokea wapi? Tunaona Mungu mwenyewe anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Unaona Mungu anadimandi pia upendo, kwamba je, umpende Mungu kwa kiwango gani? Kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Na kuna mahali maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa mali zako. Kwa hiyo unajikuta Mungu anadimandi upendo, anataka upendo kutoka kwenye kila kona. Na Yesu tena anakuja anauliza, je, unanipenda? Kwa hiyo unakuta upendo ni kitu ambacho Mungu anakihitaji sana, na ndio maana akasema amri kuu, pendaneni. Hiyo ndio amri kuu, upendo, pendaneni. Na maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo, upendo. Nikawa najaribu kufikiria tu random random, nafikiria vile ambavyo tuna demand upendo sisi kama wanadamu. Kila mmoja anapenda upendo. Kwa mke wake atapenda apendwe, kwa mume wake atapendwa apendwe, mahali anapofanyia kazi atapenda apendwe, kwa ndugu zake atapenda apendwe. Je, tunampenda Mungu? Na ndio maana Petro anaulizwa, je, wewe Petro, Simon Petro, wanipenda? Mungu akituuliza saizi, je, tunampenda Mungu? Anatafuta upendo. Je, hivi ni ukweli tunampenda Mungu? Je, tunampenda Mungu kama anavyotupenda yeye? Maandiko anasema kwa maana alianza kutupenda yeye kwanza, na ndio maana akamtuma mwanaye wa pekee ili adhihirishe upendo, ajitoe kama dhabihu, sadaka ya kuteketezwa, ajitoe kama malimbuko, ajitoe kama sadaka ya ukombozi, ajitoe kwa ajili yetu. Je, tunampenda Mungu? Ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza. Natamani tujiulize wote siku ya leo. Je, hivi ni ukweli tunampenda Mungu? Na Mungu yeye muda wote anataka upendo kutoka kwetu. Anatamani sisi tumpende, anatamani kupendwa, na sisi tunatamani kupendwa pia. Na Mungu anatamani kutengeneza mazingira ya kupendwa, hata sisi watu tunatengeneza mazingira ya kupendwa. Je, hivi ni ukweli tunampenda Mungu? Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 25, Bwana akanena na Musa akamwambia, mstari wa kwanza, mwambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Anaangalia upendo, anatafuta upendo kwenye sadaka, anatafuta upendo. Je, kwenye maisha yetu ya kawaida hivi tunampenda Mungu? Upendo sio kitu cha kuongea. Kwenye maisha yetu ya kawaida tunampenda Mungu? Kwa nini nauliza swali hilo?
Ninajua kabisa ya kwamba katika maisha yetu ya kawaida huwa kuna namna ambapo mtu anaweza akampenda mtu kwa ajili ya vitu alivyo navyo, akampenda mtu. Kwa mfano, tumeona kabisa wanaume wengi wanalalamika, huyu mwanamke ananipenda kweli huyu, ama anapenda fedha yangu, huyu mwanamke ananipenda kweli huyu, ama anapenda utajiri wangu. Na mwanamke pia anajiuliza, hivi huyu mwanaume ananipenda kweli ama anapenda fedha yangu ama utajiri wangu? Na ukweli tumeona kuna mazingira watu ambapo wanampenda mtu kwa ajili ya vitu vilivyopo mbele ya au mbele au nyuma yake ule mtu. Sasa tunaangalia, hivi kweli tunampenda? Mimi nimejiuliza hili swali. Natamani tuendelee kujiuliza hili swali. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamkini tukawa tunadhani tunampenda Mungu, kumbe hatumpendi Mungu. Je, hivi vitu tunavyovifanya tunavifanya kwa upendo? Vyote vinatoka kwenye upendo? Is it out of love? Yaani kwamba unafanya kila kitu kwa upendo? Hivi unavyoamka kuomba usiku, unaomba kwa ajili ya upendo ama unahitaji vitu? Kwa sababu demanding, kuna vitu mtu anaweza akawa anampenda mtu kwa sababu ya fedha yake. Na sisi pia tunaweza tukawa tunampenda Mungu kwa sababu ya uponyaji. Tunampenda Mungu kwa sababu ya uzima ambao ameushikilia. Tunampenda Mungu kwa sababu ya vitu. Je, hivi ni ukweli tunampenda Mungu pasipokuwa na sababu ya vitu ambavyo ni manufaa kwetu? Ninatamani sana tujiulize hilo swali. Na je, ujijue unampenda Mungu? Unaweza ukawa unasema unampenda Mungu lakini kumbe humpendi. Hivi Mungu kumpenda tunampendaje? Tunampendaje Mungu? Kuna mtu mmoja jana mawazo haya pia yalikuja, nilikuwa na solve case moja jana, mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, akasema, mchungaji, naomba unijibu maswali yafuatayo. Nikamwambia ndio, naomba niulize. Akaniambia hivi, cha kwanza naomba kuuliza, nakosea wapi kwenye maisha yangu ya kawaida? Kwa sababu nimekuwa nikitoa fungu la 10 lakini mbona sifanikiwi? Na nimehama sasa, sitoi fungu la 10 kwako, nimeenda kutoa fungu la 10 sehemu nyingine, lakini mbona na huko nako sifanikiwi? Akawa anaendelea kueleza jinsi ambavyo kwingine anafanikiwa. Akasema mambo mengine nafanikiwa, lakini kwenye hii kona hii ambayo ya uhakika mimi kufanikiwa, mbona sifanikiwi? Kwa nini natoa fungu la 10 sifanikiwi? Sasa ndani yangu Roho wa Bwana akawa anasema, akaanza kunielekeza katika kumjibu. Nikamuuliza, okay, naomba tukae chini tujiulize shida iko wapi. Nikamuuliza, je, huko unakopeleka fungu la 10 ulimweleza huyo mchungaji wako? Nikajaribu kwanza kuongea naye hivyo. Nikaambia kwa sababu mimi watu wanaotoa fungu langu la, wanaotoa watu fungu lao la 10 kwangu, nina namna ambavyo ninadili nao, kuna special case. Nikamwambia kweli hata mimi kuna watu nashughulika nao wanatoa mafungu yao ya 10 vizuri tu, lakini kuna vitu havijakaa sawa. Sasa kuna namna ambapo nashughulika nao, na nikiingia kwenye maombi namwambia Mungu nielekeze. Ndani ya muda mfupi ananielekeza kwamba no, huyo shida sio hiki bali shida ni hiki. Nikamwambia ulishaenda kumshirikisha mchungaji wako? Nikawa najaribu kueleza sasa shida ni nini, napata tatizo ndani yangu, najaribu kumsaidia kwamba shida ni nini, kwa nini utoe fungu la 10 usifanikiwe? Kwa nini? Nikamwambia hii kitu haiwezekani. Mtu ukiwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la 10 lazima ufanikiwe, lazima ufanikiwe, haiwezekani. Nikawa najaribu kumtia moyo, na namuonyesha kwa mifano. Naambia kwa mfano, naanza kumtolea ushuhuda. Kuna mtu alikuwa na madeni, anadaiwa. Mara baada ya kumwelekeza kutoa fungu la 10, alivyotoa fungu la 10 madeni yote yakayeyuka hapo hapo. Nikaendelea kumwelekeza, lakini bado akawa ni mtu ambaye ananisikia, haonyeshi kwamba ananielewa, lakini ananisikia. Na ndani yangu Roho wa Bwana akawa ananiambia kabisa kwamba huyu mtu anakusikia lakini hakuelewi. Kwa nikaendelea kumwelekeza, naambia sikiliza, usiache kutoa fungu la 10, usiache, na kusii huko unakotoa, usiache kutoa huko huko unakotoa, usiache kutoa, ila nakusii sasa, hebu nenda kakae na mchungaji wako, wasiliana naye kama ulivyotaka kuwasiliana na mimi hivi, wasiliana naye, kwa sababu ule ndio udongo ambapo umeenda kupanda mbegu, lile ndio shamba ambapo umeenda kupanda mbegu, ndio unatakiwa uende pale uliangalie lile shamba, kwa sababu mahali pale kama pana udongo wenye rutuba utapokea tu. Hebu nenda kakae na mchungaji wako, najua atakusikiliza, halafu atakuwa na maombi maalum kwa ajili yako, maanake ataijua kesi yako ya kwamba unatoa fungu la 10 lakini haufanikiwi. Atakusaidia na nikawa namhakikishia hakika atakusaidia, nenda nenda. Lakini yule nikaanza kumuuliza, nikamuuliza unasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana? Asema nilivyoona sifanikiwi, nimejaribu kutoa fungu la 10 na ibada nikakata tamaa, sikusikiliza tena.
Sasa nikaendelea kumsaidia. Kimsingi mwishoni, kwa kuweka histori iwe fupi, ni mwishoni alinikatia simu kwa sababu Roho Bwana akaanza kusema naye na nikaanza kuongea naye, na nilivyoanza kuongea naye alikata na simu kabisa, hakutaka kuendelea kunisikiliza kwa sababu vitu vilivyokuwa vinaachiliwa na Roho Mtakatifu vilikuwa ni vya kuugusa moyo wake. Na moja kitu ambacho Roho Bwana alianza kuongea naye, baada ya kuongea, nimeongea naye karibia na dakika 12 naongea naye, na mwishoni sana, kwenye dakika za mwishoni, Roho Bwana akanifunulia, akaniambia shida ya huyu mtu ni nini. Ndio nikaanza kumueleza, nikaambia, unajua wewe hujampenda Mungu, umemfanya Mungu kama kamari, umemfanya Mungu kama wale watu wa michezo wanavyoenda kubeti ili wapate fedha. Hawabeti kwa upendo, wanabeti kwa ajili ya kupata fedha. Nikaambia wewe huna tofauti na wanaobeti, huna tofauti na wacheza wale wa gambling, wale watu wa kamari, huna utofauti nao. Kwa sababu gani? Roho Bwana anasema na mimi sasa. Sikia Roho Bwana anachosema. Umekuwa ukimtolea Mungu kweli, lakini si kwa upendo. Umekuwa ukimtolea Mungu kwa ajili ya kufanikiwa, umejitegesha ili ufanikiwe. Nikaanza kumwelekeza sasa, nikaambia sikiliza, nikwambie, badili moyo wako, umpende Mungu, utoe kwa ajili ya kumpenda Mungu. Kufanikiwa kuwe kuna matokeo, yawe ni matokeo ya kumpenda Mungu, kwa sababu usipompenda Mungu ukatoa kwa ajili ya kufanikiwa, unafanya gambling, unafanya kamari, unamfanya Mungu kwamba unamchezeshia kamari, kwamba haumpendi, lakini unaenda kucheza. Hakuna mtu anayependa yale makopo, yale mashine yale ya kamari. Hakuna mtu anayependa lile limashine kwamba analipenda. Anapenda ile hela iliyo ndani ya lile limashine. Ndio maana anatumbukiza hela ili afanye hela itoke. Kwa wale wanaojua makamari yale, mashine ya makamari yale, wanaingiza fedha mle, alafu linaanza kupiga kelele, kururu, linazungusha ile hela. Mtu hapendi lile limashine kwamba ana upendo nalo, anaipenda hela ya ndani mle. Sasa kuna watu wengine wanamwendea Mungu kama lile limashine, wanaliona lile limashine, wanamwona Mungu bana, hii humu limashine humu ndani humu lina uponyaji, hili limashine ndani humu lina utajiri, hili limashine humu ndani humu lina uhai. Hebu ngoja nilipende ili nipende uhai, nipende ili lile mashine lenyewe silipendi, napenda ili cha ndani. Kwa kuna watu wanasema wanampenda Mungu lakini hawampendi Mungu kwa sababu wanafanya vitu kwa ajili ya kupokea, si kwa ajili ya upendo. Naomba na usinikatie simu kama alivyonikatia yule mama. Ninaomba usiache kusikiliza ujumbe huu kwa sababu yamkini unakukwaza, lakini nataka nikwambie kitu. Wapo watu wengi wanaotoa sadaka kwa ajili ya afya zao, ni kwa sababu wanaumwa, si kwa ajili ya kumpenda Mungu. Kwa anatoa ili apone, sio kwamba anatoa kwa ajili ya upendo, anatoa ili apone. Kuna mwingine anatoa kwa sababu anataka milango ifunguke, sio kwa sababu ya kumpenda Mungu. Kwa anajua hamna namna naweza nikapokea, hamna namna milango ikafunguka, wacha nitoe Bwana ili milango ifunguke. Kama wewe ni mtu wa namna hiyo, bado kuna mahali mambo hayajakaa sawa, kwa sababu hutakiwi kutoa kwa sababu ya kufanikiwa, japo tumepewa ahadi za kufanikiwa na tumeruhusiwa hata kumjaribu Mungu kwa kutoa. Lakini je, unatoa kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya kumpenda Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kinachotangulia ni upendo, kutoa ni kitu cha baadaye, hata akamtoa. Kwa hiyo anaanza kwanza kuupenda ulimwengu, halafu ndio anafuata kumtoa, kutoa. Kwa hiyo ni lazima utoaji wako uambatane na upendo. Kama unatoa kwa ajili ya kufanikiwa, geuka leo, omba toba, mwambie Mungu, nilitoa kwa ajili ya mafanikio, sikutoa kwa ajili ya upendo. Mungu anawaambia wana wa Israeli, anaambia Musa awaambie wana wa Israeli wanitolee vile vitu ambavyo mioyo yao inawapa kupenda. Anataka vitolewe vitu kutoka kwenye upendo. Sasa ili niangalie vitu alivyovitoa, halafu niuone upendo wao, kwa maana kuna vitu vinavyoambatana na upendo. Anatamani kuuona upendo, hatamani kuviona vitu na utajiri. Anawaambia hivi, kama mali, kama mabeberu, kama ndama, ningezitaka ziwe ni sadaka, zote ni mali yangu, ningeweza kuzitoa. Ninaweza kuwainua makuhani, ninaweza nikainua ng'ombe pia zikawa ni mali yangu, nikaamua zikatolewa zikawa ni sadaka. Lakini kwa nini natafuta wewe unitolee? Natafuta moyo wako ni uone kwenye upendo wako. Anachokiangalia Mungu ni upendo. Kwa ile ndio primary, ile ndio kitu cha mwanzo, upendo, love.
Je, unampenda Mungu? Je, unapenda kwamba Mungu mambo yake, huduma na vingi vifanikiwe, au unatoa ili vya kwako vifanikiwe? Je, are you self, je, wewe ni mbinafsi kwamba unatamani vya kwako vifanikiwe, unatumia njia ya kutoa ili mambo yako yanyoke? Sikiliza, yote yatanyoka kwa kutoa, lakini kinachoanza ni nini? Unatoa ili mambo yanyoke ama unatoa kwa kumpenda Mungu? Na ndio maana kuna mtu mmoja akaniuliza, kuna kipindi mtu mmoja akaniuliza, akaambia hivi, sasa baba, kwa mfano wewe fungu la 10 huwa unatoaje? Nikaambia sikiliza, mimi sitoi fungu la 10. Nikaambia fungu la 10 nilishaacha zamani. Kwa sababu gani? Fungu la 10 ni la watoto wachanga. Kuna mtu anasema hivi fungu la 10 nitoe ili aje kamili, anatafuta kutoa fungu la 10 kamili, ni la watoto wachanga. Lakini kwa watu ambao tumeenda viwango vipya, natamani na wewe uende viwango vipya, hatutoi tena fungu la 10, tunatoa maisha yetu, tunatoa zaidi ya cha 10, tunatoa 20, 30, 50 hadi 100. Kwa ni vitu ambavyo ukikua utaacha kutoa 10%. Kwa sababu gani? Mungu hata kama amekuambia 10%, hiyo ni utaratibu, ni lazima. Hiyo ni lazima utoe 10%. Lakini katika Agano Jipya kuna upendo ambapo unatoa zaidi ya 10%. Unaenda unatoa maisha, unayatoa maisha. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimekaa na mke wangu tunajadili. Naambia sasa hizi fedha kubwa sana, fedha kubwa, hata nikikutajia utashangaa, tunaifanyaje? Tukasema hii yote tunampa Mungu. Na ikatokea hivyo, tukatoa tena, ikaja payment na paycheck nyingine, tukaambia hii tunaitoa yote kwa Mungu. Halafu baada ya hapo tukazoea tu, tukawa kila hela inayokuja yote tunaitoa kwa Mungu. Hatukuwa tunatoa 10%, lakini mwanzo huko 10% ndio tulikuwa tunaangalia, tuangalie tusiitumie ile 10%. Lakini baada ya muda unasema sasa 10% tunagawa, tunampa Mungu 10% kweli kwa upendo tulionao. 10% no, tunampa yote, tukawa tunampa yote. Unaweza ukajiuliza sasa mtakula nini? Usisumbukie na chakula, utakula nini, utavaa nini? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa, mtapewa tu. Tukawa tunatoa 100% tunatoa. Kama kuna mambo fulani yanaendelea, basi tutatoa tu kile kiasi cha yale mambo ambayo tunahitaji. Labda kama una milioni 1 unahitaji, mahitaji mlio nayo ni mangapi? Labda 200,000, unatoa ile 200,000, halafu inayobakia 800,000 tunaiachia kwa Bwana. Kwa ikawa ni maisha yetu kwamba sasa sisi hatutoi tena, maana kuna mwingine anatoa 10% nyingine anazitumia. Sisi tukawa tumegeuka, tunachukua tunachokitumia kidogo, halafu nyingine tunampa Bwana. Kwa ni maisha, ni vitu ambavyo unavifanya, life ni maisha. Kwa hiyo tukajikuta tumejengeka kwa namna hiyo. Ni nini kinachosababisha tufanye hivyo? Ni upendo. Je, unampenda Mungu? Natamani na wewe ujiulize, je, unampenda Mungu? Leo hii nataka kila mmoja ajichunguze, je, anampenda Mungu? Ni kwa namna gani uko sharp kwenye mambo yako? Na ni namna gani uko sharp kwenye mambo ya Mungu? Ni namna gani uko sharp kwenye mambo ya Mungu? Natamani mtu mmoja anayempenda Mungu. Natamani niongee na mtu ambaye ndani ya moyo wake anampenda Mungu. Na najua wewe unampenda Mungu. Najua naongea na mtu anayempenda Mungu. Na Bwana aendelee kukulinda, Bwana aendelee kukutunza, aendelee kukutetea, uzidi kumpenda yeye. Jana nilikuwa niko pale mlimani, alafu niko polini. Changamoto ambayo tulikuwa tunakutana nayo, tuko katikati ya poli huko. Vyoo ni mbali sana, unakuta saa 8, saa 9, saa 10 mtu anataka kwenda chooni. Sasa katika ule mlima lazima tuwe tuna maintain usafi, sio kama unavyoenda kwenye vichaka vingine, unaweza ukaenda haja ndogo ukakimbia kwenye kichaka hapo ukafanya. Ule ni mlima, ni sehemu ya mlima, lakini ni poli sehemu ya mlima. Kwa hiyo hauwezi, unabidi kuwe kuna usafi. Sasa ndani yangu Roho wa Bwana akawa anasema ya kwamba panatakiwa kiwepo choo katikati ya poli lile, kiwepo choo ili mtu asihangaike kutoka kwenye poli pale kwenye maombi usiku, aanze kutembea aende akatafute choo kiliko. Kwa hiyo Roho wa Bwana akawa amesema nami kwamba kitakuwepo choo pale. Sasa ni namna gani kile choo kitatengenezwa? Ni kwa ajili ya watu watakaompenda Bwana. Kama wewe unaona ndani yako unampenda Mungu na ungetamani uwe sehemu ya ujenzi wa kile choo.
Pale. Nataka tujenge choo cha kike na vyoo vya kike na vyoo vya kiume pale, hata viwili viwili tu, ili tunapokuwa kwenye maombi katikati ya pori usiku wa manane, mtu asihangaike kwenda kule, anaenda kwenye choo pale, au kama hata mchana mtu ameenda pale ametulia, asiondoke kwenye uwepo wa Bwana kwenda kutafuta choo alafu arudi. Lakini pia asiende kujisaidia kwenye choo, nani kwenye eneo ambalo ni mlima wa maombi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima vifanyike. Ni nani atakayevifanya? Mimi nipo tayari. Je, yupo mwingine anayempenda Mungu? Kama wewe ni mmojawapo wa watu unaompenda Mungu, nifuate inbox, mwambie mchungaji, ninampenda Mungu, nipo tayari kutoa kiasi kadhaa. Sijafanya mahesabu bado, lakini tunakadiria kwamba itakuwa ni zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo hatujajua bado, sijapata mahesabu. Kwa hiyo haijalishi mahesabu bado hayajapatikana, lakini kama ndani yako na moyo wa kumpenda Mungu na leo naguswa kwamba mpenda Mungu, unaweza ukaniona inbox ukaniambia, mchungaji, nataka kumpenda Mungu kupitia ujenzi huu wa choo. Nataka kuachilia fedha yangu, sadaka yangu kwa ajili ya ujenzi wa choo katikati ya lile pori, na Bwana ataenda kuangalia upendo wako kwake. Mungu akubariki sana. Najua umesikia na kuna namna Mungu amesema na maisha yako. Nataka niombe sasa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia, ni kwa wakati ulioamriwa. Ninaomba baraka zako za kuinuliwa kwa watoto wako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukazidi kusema na watoto wako ili wakazidi kukupenda wewe kwa moyo wa kupenda. Roho Mtakatifu, ninaomba toba mahali ambapo kwa namna iwayo yoyote sisi kama huduma Anza Siku na Bwana, mimi na watu wangu, yamkini tukukupenda wewe kwa namna iwayo yoyote. Ninaomba turehemu, tutakase na kutuosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naenda kinyume na hila za adui na nguvu za giza dhidi ya maisha haya. Naitamkia baraka siku ya leo ikawe neema kwa watoto wako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.